Amuita Jibril, anaambia Jibril, inni uhibbu fulanan faahibba. Jibril, mimi nampenda fulani, basi wewe mpende. Hebu angalia dini yetu. Kuna baadhi ya watu wanasema dini yetu tu ni mambo ya haramu halali, haina the emotional part inaonyesha Mungu anakupenda. Ni kwa sababu hawajafahamu dini zaidi. Allah anamuita Jibril, anaambia mimi nampenda fulani kwenye ardhi, wewe pia mpende. Jibril anaenda ananadi katika malaika wa mbinguni, Allah anampenda fulani, nyinyi pia mpendeni. Watu wa kule juu mbinguni wanampenda, kisha anakuja katika ardhi, yudau lahu alqabula fil ard, roho za watu zinampenda kwenye ardhi, they accept him, wanamkubali watu kwa sababu ya wema wake, na inakuwa ni alama Allah anampenda. Ndio maana ulama wakisoma vitu kama hizo walikuwa wanauliza kam min ma'rufin fil ard majhulin fis sama, ni watu wangapi wanajulikana ulimwengu mzima, people love them, lakini huko juu mbinguni hajulikani kabisa. Wa kam min majhulin fil ardi ma'rufin fis sama, ni wangapi ambao kwamba huko kwenye ardhi maybe people do not know them, hawajulikani sana isipokuwa ndani ya mji wake, isipokuwa closed circle of friends, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamtambua huko. Na walikuwa wanasema ukitafuta likes, ukitafuta shares, kwamba wewe uko na content yako inakuwa inapatiwa watu wengine, tafuta hiyo huku juu mbinguni, utajua huko juu mbinguni kwanza, malaika watajiwe jina yako kwanza kabla ya kukubalika kwenye ardhi. Ndugu zanguni, miongoni mwa alama kwamba Allah anakupenda, an yahmika Allahu min fitnati dunia, Mwenyezi Mungu saa zingine akuzuie na baadhi ya vitu katika dunia unapenda, lakini Mungu anajua itakuwa ni mtihani kwako. Allah anasema ndani ya Quran, walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Allah angeamua kufungua riziki katika ardhi, awafungulie kuwafungulia, anasema waja labaghaw, wangekuwa ni wenye kiburi na kuvuka mipaka. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu saa zingine hataki kiburi kupanda uvuke mipaka, Allah atakunyima baadhi ya mambo ambayo kwamba yalikuwa ya kupoteza, ya kujalia ukuwe na kiburi. Bizna fulani unafuatana nayo, Mwenyezi Mungu unaona mwisho amekuzuia. Kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa anajua ikiivana watu watakuokota kwa mtaro, umekunywa pombe na utakosa janna. Allah anakunyima. Msichana fulani unafuata sana, unajiambia imekaribia tu hivi, Mwenyezi Mungu anakuondolea because anajua huyu angekuingiza jahannam. Na imekuja katika hadith, Mwenyezi Mungu anatuambia, Mtume wa sallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu la yahmi abdahu almu'minu min ad-dunya kama tahmuna maridakum at-ta'ama. Mwenyezi Mungu anamzuia mja wake mu'min baadhi ya vitu katika dunia anazitaka, kama vile nyinyi baadhi ya wagonjwa wenu wa mnawazuia na chakula. Mgonjwa wako akifanyiwa operation, ambiwe usikule ndizi, then atamani na amefanyiwa operation jana, unamwambia ndizi hautakula. Anasema nyinyi mnanikataza vitu mzuri mzuri, naambia wewe tukikupatia hii ndizi utakufa. Kwa nini nyinyi mnamnyima huyo mgonjwa hiyo chakula? Huyu mnamnyima chakula ya askari because mambo askari ikipanda zaidi hapa mnampeleka Kariakoo. Huyu mnamnyima kitu fulani kwa sababu mliambiwa ni mbaya kwake. Watu wanyima wagonjwa wao chakula fulani na wakawachagulia baadhi ya chakula kwa sababu they love them. Allah akasema Allah pia yuko vile kwa waja wake, wanawazuia na baadhi ya dunia vitu fulani mnataka. Unaona kabisa hii mimi naona inafaa kuwa yangu, nimefanya bidii, nimeikimbiza, nimefuata, nimetick all the boxes ambao kwamba Allah ametaka. Lakini inakuja ndani ya hadith kwamba mu'min hukimbizana na jambo fulani katika dunia, kisha Allah humwacha mpaka akalikaribia. Akilikaribia anaambia malaika wake, isrifuhu anhu, hiyo kitu muondoleeni. Then huo mtu kwa sababu anasema gani? Kwa sababu nikimpatia hii kitu itamuingiza jahannam. Kisha huyu mtu baada ile kitu amefikia karibu tu, dili inaenda kuivana, ndio hiyo alhamdulillah, posa inaenda kukubaliwa, ndio huyo alhamdulillah, kitu fulani imeenda ikakua, opportunity fulani ya education amepata, lakini mwisho between yeye kidogo tu Mwenyezi Mungu anamnyang'anya. Then anaanza kusema wallahi, mimi nimekosa, niko na mikosi katika maisha yangu, niko na bahati mbaya. Hadithi inasema Mwenyezi Mungu anacheka akisema, wallahi wewe ni vile hujui, ningekupatia hiyo kitu wewe siku ya kiyama ningekuingiza ndani ya jahannam. So ukiona saa zingine wewe umestick kwa halali, lakini bado mambo hai work out, saa zingine Mwenyezi Mungu amekuondolea kitu, saa zingine it's Allah trying to tell you, mimi nakupenda na sitaki uingie jahannam, na lau kama nitakupatia hiyo kitu utaingia ndani ya jahannam. Miongoni mwa alama kwamba Allah anakupenda, alibtilao maa sabri waridha, ni Mungu anakujalia mitihani, lakini mtihani hata siku moja ikufanyi useme mimi si swali tena.
Mtihani kufanya hata useme mimi hii biashara ya halali. Saa zingine unaona kijana anajaribu kusimamisha kitu, anajaribu na hata zinaanguka, anajaribu ile ingine, anasimamisha, inaanguka ile ingine, lakini unaona bado Mungu amempatia uvumilivu na amempatia ridhaa, kuridhia qadar. Hiyo ni ishara kwamba Allah anampenda. Kwa sababu gani? Mtihani ikikukaribisha kwa Allah ni alama Allah anakupenda. Ile mtihani ilikuwa si adhabu. Mtihani ilikuwa si adhabu kwako. Lakini ukitaka kujua hii mtihani ni adhabu kwangu, ni mtihani kukujie uone imekuondolea alaka yako na Allah. Allah akulete mtihani na uone imekuweka mbali na yeye, umeanza kuzungumza maneno ya kufuru, Mungu mbona umemchukua huyu? Ni kumaanisha hiyo mtihani kwako ilikuwa ni adhabu. Hiyo mtihani kwako ilikuwa si alama Allah anakupenda. Lakini ukiona unajaliwa mitihani na bado uko katika njia ya Allah, abshir bi khair, inaonyesha Allah anakupenda, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akipenda watu anawajalia mitihani. Faman radiya falahu ridha, atakayeridhia mitihani ya Allah, Allah humridhia. Waman sakhita falahu sakhat, yule ambaye kwamba atajifanya amekasirika, amemkasirikia Mungu, Mwenyezi Mungu amuhitaji yeye, Mwenyezi Mungu pia yeye umwekea hasira yake. Miongoni mwa alama kwamba Allah anakupenda, an yaj'ala Allahu la, an yu'ajjila Allahu laka al-uquba fil ard. Wewe ni binadamu, utakosea saa zingine. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanasema mimi na swala zangu, mimi na imani yangu, nikifanya kama kosa kadogo tu lazima nitainotice. Mmoja katika masahaba anasema mimi nikitaka kujua nimemkosea Allah, anasema nikiamka nione mama watoto hiyo siku amenianzia maasira, ako na kisirani kisirani tu na mimi, niende kwa farasi yangu kuipanda nione farasi iko na hasira hasira na mimi. Anasema huwa ninajiita mkutano, naanza kufanya istighfar, najiuliza nilimkosea wapi Mungu. Anasema dalili huwa ninaiona instantly, haichelewagi, nikitoka tu kwa njia ya sawa, huyo mimi nishapatikana, huyo mimi mkosi ushanipata. Kwa sababu gani? Allah anasema wala nudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbari la'allahum yarji'un. Allah akikutakia kheri, kitu ingekupeleka jahannam, wanakuletea adhabu ndogo ndogo. Saa zingine unajikumbuka, unajiambia lakini pia mimi nili na lau kama ungeendelea ingekuwa ni tabia yako. Unaona kijana siku ya kwanza ameenda kuvuta bangi, babake amempata, amepigwa, imekuwa ni sifa. Anasema kuna watu wanavuta bangi daily huku hawasemekani, lakini mimi siku ya kwanza tu imekuwa ni shida. Mtu ameenda kuiba siku ya kwanza ndo huyo ameshikwa. Ni kumaanisha Mwenyezi Mungu hataki ya kuwe na hiyo tabia ikuje imuingiza mpaka jahannam. Allah umletea kaadhabu kadogo kakamrudisha na akabaki katika njia ya Allah. Hiyo ni katika njia ya Allah. Hiyo ni alama Allah anakupenda. Miongoni mwa alama kwamba Allah anakupenda ni Mwenyezi Mungu ajalie ukuwe ile kitu watu wengi wanasema fulani ni fala. Kivipi? Fulani hata ukimtendea mabaya bado atakutolea salamu. Fulani hata ukimfanyia nini, unaona vile watoto wake wamemtenda, ajai fukuza mtoto wake mwenyewe nyumbani, ako na huruma mingi. Hii huruma mingi ndio imemharibia. Allah imekuja ndani ya Quran, Mtume wa sallam anaambiwa fabima rahmatin minallahi linta lahum, Allah rahma yake juu yako ni kwa alikufanya wewe ukakuwa na moyo nyepesi. Wewe ni mtu unaweza vumilia maudhi ya watu. Wewe ni mtu mrahisi kwa kusamehea watu. Wewe ni mtu, masahaba wanamuudhi Mtume wa sallam wakati mwingine, lakini anawavumilia. Hiyo ni kuonesha Allah alimpenda, ndio maana akajalia katika moyo wake kuna rahma. Na Allah anamwambia walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. We Muhammad, ungekuwa na maneno makali, roho ngumu, watu wangekutoroka, na ni ishara kwamba Mungu alikuchukia ndo akajalia wewe uko na roho ngumu. Wewe ni mtu huwezi vumilia makosa ya watu, huwezi samehea ndugu yako. Imekuja ndani ya hadith kwamba arifqu miftahu kullu khairin, rifq ni funguo ya ile kuwa mwepesi, kuwa wewe ni mtu ambaye kwamba uko na roho mzuri, uko na rahma, ni funguo ya kila aina ya kheri. Nimekuja pia ndani ya hadithi, inna Allah idha ahabba qauman adkhala alaihim rifq, Allah akiwapenda watu wa nyumba fulani wanajalia mama yao anakuwa mpole na wao. Mzae ni mtu ambaye kwamba ukimkosea ana jamu, lakini ukikuja umwambie mzae, mimi nilikosea hapa, ni mtu ambaye kwamba anaweza samehea. Ndugu yako ni mtu ukitaka kujua Allah anampenda ni kwamba when you apologize, anaga ile wewe tukutane kwa mahakama ya Allah, sikusamei mpaka siku ya Kiyama. Watu wako hivyo ndio kuonesha kinyume chake mbele ya Allah, huenda hawatasamehewa. Na katika hii kuna sehemu ambayo kwamba moja katika wema alifariki, na baada ya kufariki alikuwa akiwa hai alikuwa na tabia moja.
Tabia yenyewe ilikuwa ni kwamba mtu yoyote akimkosea then akuje kumwomba msamaha, alikuwa anamwambia almadhi la yudhkar, yaliyopita hatuyataji, yani I've forgiven you, iliyopita imepita, hatutawahi itaja. Akakufa. Alipokufa rafiki yake akamuona katika usingizi. Kuona katika usingizi akamwambia, ulipoenda mbele ya Allah, Allah alikufanya nini? Akamwambia, wallahi nilifika mbele ya Allah, Allah akaniambia almadhi la yudhkar. Pia wewe vile ulikuwa unaambia waja wangu yaliyopita sitayataja, nimewasamehe na tumeyasahau. Pia mimi leo hii mbele yangu umekuja na kuambia madhambi yako yote yaliyopita mimi siyataji katika mahakama yangu. Hii ni alama Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Alama kwamba Allah anakupenda ni upende hizi swala za sunna, kufunga Monday, Thursday. Hiyo ni alama kwamba Allah anakupenda, kwa sababu imekuja ndani ya hadithi, mtu atajikaribisha kwa Allah na hizi kufanya nawafil mpaka Allah atampenda. Ukiona kwamba ndani ya nyumba yako kuna mtu anapenda sunna, mtoto, baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, hii ni ishara kwamba Mungu anampenda. Miongoni mwa alama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda, akutumie wewe kufaidisha watu wengine. Inna Allaha waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Allah alichagua baadhi ya watu huongoza watu wengine. Allah amekupatia task ndani ya community. Watu wanasema wallahi kama si fulani, baada ya Allah leo hii mimi singekuwa hapa. Ukiona Allah anakutumia katika amali mzuri mzuri. Kuna watu ambao kwamba ni miftah za shari, akikanyaga pahali shari inamfuata. Na kuna watu nyinyi mkiwaona mnajua, lakini najua huyu jamaa kuna pahali atanisaidia. Hii ni alama kwamba anakaribia kukufa, Mungu anajalia bado watu wanasaidika na yeye. Na alama ya mwisho miongoni mwa alama za kuonesha Allah na kila wakati ukikosea, we ni mwepesi wa kufanya tauba. We si wale wa kusema nitatubu Ramadhani ijayo, nitatubu hiyo siku inayokuja, wacha niibe mara ya mwisho, mimi nitatubu siku nyingine, kwa sababu mauti inakuja wakati wote. No, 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 ukifanya kitu mbaya unasikia inakusuta, inakuuma, inakukosesha raha. Hiyo ni alama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Lakini ndugu zanguni, baada hizi alama zote, kuna pahali tunajiuliza, je, mimi nampenda Mungu? Kwa sababu it's a two way thing. Allah anaposema yuhibbuhum, anasema wa yuhibbuna, na wao pia wanampenda. Na kama mnavyojua, mshasikia watu wengi wakisema ule tu anadanganya ananipenda. Angekuwa ananipenda angeiprove kwamba anapenda hivi. Binadamu na akili zetu tunakubaliana kwamba ukimpenda mtu lazima itaonekana kwamba unampenda. You will prove your love. Na hii mara mingi kwa wanaume, they prove their love. Kwa sababu gani? Wanasota huko nje kwa sababu ya watu wanaowapenda. Pia Allah, watu walipodai wanampenda, Hasanul Basri akitafsiri aya qul in kuntum tuhibbuna Allah, Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mnadai mnampenda Mungu, Mwenyezi Mungu akajalia kuna alama zina prove kama nyinyi ni wakweli ama nyinyi ni waongo katika kumpenda Mungu. Alama ya kwanza Allah alisema fattabiuni, kama nyinyi mnampenda Mungu, kitu ya kwanza ambayo kwamba itaonekana kwenu nyinyi, alama mnampenda Mungu na nyinyi si wengi wetu. Subhanallah, mimi najua itatuguza. Kwa sababu gani itatuguza? Kila mtu katika hii ulimwengu ambaye kwamba anamjua Mungu, muulize unampenda Mungu, atasema mimi nampenda Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alibatilisha kana kwamba kwa hii aya anatuambia wote wamedanganya isipokuwa watakaodhihirisha alama fulani. Alama ya kwanza akasema, alama ya kwanza ni wewe umkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama saa zingine nafsi yako itakuwa inaenda na kinyume. Unaona baadhi ya watu na siku hii kufuata sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saa zingine ulimwengu ya leo hii itakunyoshea vidole sana. Wewe unafunga biashara yako, ikifika ni wakati wa swala, hivyo ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Wewe unaweza acha story kwa sababu ya Muhammad, kwa sababu ya kwenda kwa swala, hivyo ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Muhammad anasema nikahu min sunnati, katika ulimwengu ambao kwamba zinaa ni cheap. All you need to do ni maneno yako mazuri na pesa yako kidogo umepata. Mtu anaamua mimi nastick kwa halali mpaka Allah niletee. Wengine wanamwambia wewe sasa wewe ni mjinga. Alama unampenda Muhammad, hii sunna ya nikah utaipenda na utaingia katika kundi ambao kwamba kila siku wananyoshea watu vidole wakisema msioe, mara ndoa zinavunjika. Ni sunna ya Muhammad, tufanyeje? Hii ndiyo sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, na akasema atakaichukia si katika mimi. Alama unampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuambiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba huwezi mpenda vizuri mpaka uweze kuachana na tamaduni tulizokuwa nazo.
Umpende zaidi ya babako, mamako na kila mtu mwingine, ndio ufikie mahaba ya Muhammad. Imekuja ndani ya hadithi. Kumaanisha wewe unaweza achana na tamaduni za kabila yenu ukasema hii nimeachana kwa sababu Muhammad amefundisha yake hivi na imetofautiana na kabila yetu. Ndiyo mzee wangu alikuwa amesema tunafanyaga hivi kwetu, lakini mimi nimewacha kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kinyume chake. Wewe alama ya kwanza ni kwamba wewe unaweza mfollow Mtume. Mwezi ujao mtaona jidal mingi imeanza, watu watajadiliana. Mtaona mara mingi mtandaoni ukifungua tu hivi ni huu wanatukanana na nini, na watu watakuwa wana base on kitu moja, kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi hii ulama wote wanakubaliana. Unampenda Muhammad, utanyoa alivyonyoa, utaacha ndevu alivyoacha ndevu, nguo yako itafanana na yake. Wewe katika kutembea kwako hautaona kwamba Ronaldo na Messi wanavyofanya ni vizuri kuliko sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hautaona kitu umeona kwa TikTok ni mzuri mtoto wa Kiislamu kuliko ile Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha. Hiyo ni alama kuu kwamba wewe unampenda Allah kwa wewe kwamba kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alama ya kwanza. Wangapi katika sisi kupitia hii alama tunaweza sema kweli sisi tunampenda Allah? Mara ngapi umeachana na kitu binadamu wote wanasema fanya because Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza? Hii ni alama kuu kabisa. Miongoni mwa alama kwamba wewe unampenda Allah, unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, alama ingine ni kwamba upende saa zingine kujitenga kwa ajili ya Allah. Ulimwengu ya leo ni ulimwengu ambao kwamba hata ukiwa peke yako you are not alone because uko na simu. Ni kwamba wakati mwingine unaweza zima simu yako ukakaa mbali na TV, ukapenda kukaa kumtaja tu Allah, kufikiria kuhusu Allah, ukainua mikono ukaongea na Allah. Kwa nini hii ni alama? Ulama wanatuambia baada ya kusoma hizi ayat kwamba yoyote katika watu, mshaona watu usiku mzima anapokea phone call akiwa akona usingizi, lakini kwa sababu on the other end ni mtu anampenda, utaona saa 8 usiku na saa 9 usiku itafika, sio? Kuna watu wanasema mapenzi ilipokuwa moto, hiyo mambo ilikuwa inafanyika. Time haionekani. Mtu amesimama na msichana 3 hours mzima, 4 hours, mguu yake haijachoka. Kwa sababu gani? Anampenda bana. Kuchoka ikujagi wakati ambao kwamba umesimama na mtu unampenda. Hauwezi sikia vibaya mtu unampenda, una cancel plans zako because amekwambia saa 10 mimi napatikana. Unaambia mabeshte, jua saa 10 mimi leo mimi sipatikani. Kwa sababu gani? Niko na mkutano na love. Hii ni alama kwamba wewe unaweza zima TV unaopenda, simu unaopenda, ukaachana na waje, ukakaa kando, ukakuwa na time between wewe na Allah. Does this happen to us, watu ambao kwamba tunamclaim kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala? Moja katika watu wema anasema, uhibbu al-laila liliqa'i rabbi wa akrahu an-nahara limulaqati an-nas. Anasema mimi ile mahaba nimejaa nao na Allah huwa ninapenda usiku, kwa sababu usiku kila mtu anarudi kwa mpenzi wake. Na usiku ikishika vizuri kabisa, kila mtu amelala kando ya mpenzi wake, aliye kwa mamake amelala huko, aliye kwa mke wake, aliye katika haramu yuko kule. Lakini wapenzi wakubwa wa Allah, ndio maana qiyamul layl ikakuwa ni alama ya watu wanaompenda Allah zaidi, ni kwamba wao they wake up at night and have a date with the love of their lives. Kwa sababu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama kwamba wewe unampenda Allah ni upate wakati Allah anatajwa ama unatajiwa Allah, moyo wako unavunjika na unapenda kumtaja Allah na kutajiwa. Mara kadhaa ukiona watoto wadogo wakilia, anabebwa, anaambiwa gaje, kuja nikupeleke kwa mama, na ananyamaza. Kwa nini? Umemtajia mtu anampenda. Utaona wamesimama hapa nje ya Khadija, gari zikipita anasema ile ni ya babangu, ule anasema ile ni ya mamangu. Mtoto huwa anataja nini sana katika ulimi wake? Mtu ambaye kwamba amempenda zaidi. Waja wa Allah wao na Allah, katika stori yake huwezi kosa Allah. Shona kuna baadhi ya watu wanaongea stori mingi, hata anaona haya kutaja Mungu katika stori yake. Hata akiambia watu kitu anaona nikisema Mungu nitaonekana sheikh sheikh, ustadh ustadh. Watu wanaompenda Allah they can't help it. Kama vile tu ukimpenda demu kikaa pahali stage nini, unaambia watu demu fulani amepita hapa, mtu fulani mmemuona, fulani alinifanyia. Watoto wakikaa na watoto wenzao wanasema mi babangu alininunulia, mamangu alinifanyia. Kwa nini? Because they love him. Wanaompenda Allah huwa wanamtaja Allah sana. Anaongea Kiswahili lakini utasikia mi Mungu wangu hapa tu ni Mungu anaweza nisaidia. Inshallah nitaenda nitaomba Mungu. Uko na shida Mungu atakusailishia. Mwenyezi Mungu atoki katika Midomo yao, because ndo amejaa moyoni. Aliyejaa moyoni atapata njia yake katika ulimi wake. Hii ni alama kama wewe kila wakati unamtaja Allah, ni alama kwamba wewe unampenda Allah. Alama kwamba unampenda Allah ni utangulize kitu Allah anapenda zaidi ya wewe unapenda. Utasikia mtu alikosa kununua nguo because babe alikuwa anataka hiyo nguo, because babe alikuwa anataka nguo ya Eid. Unasikia mimi sikuvaa kanzu ya Eid kidogo fulani alikuwa anaitaka. Waja wa Allah pia wako vile, atawacha kitu nafsi yake inataka. Kwa nini uvuti bangi? Allah apendi. Kwa nini wewe ukuli mogoka, wengine wako sherehe? Mpenzi wangu apendi, mpenzi wangu hiyo kitu imbambi, mimi siwezi fanya. Kwa nini watu wengine wameingia mission na wewe ni mwanaume unaweza ingia na wao? Allah apendi hizo mission za kuibia watu, kudhulumu waja wake. Hiyo ni alama ukiona mtu amejizuia na vitu nafsi yake inataka kweli, lakini kwa sababu mpenzi wake ni kitu imbambi, anawachana nao as kumprovia Allah, wallahi ya Rabbi I love you, kwa sababu nimeweza kusacrifice kuachana na kitu yoyote kwa ajili yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa alama unampenda Allah ni upende Quran. Mji mshaiona mtu ametumiwa love letter ya mtu anampenda akamwandikia kama ni message. Wazazi mliokaa mbele yangu, kitaka kujua your son is in love ni wakati unaona message imetumwa akafungua, ukaona ameanza kusmile smile. Na ikitumwa wengine mnaongea naye mpaka unaona ako distracted, anataka kufungua simu aangalie ni nini inasema. Watu wanaompenda Allah huwa wanataka kujua mpenzi wetu ametuambia nini ndani ya Quran. That is why wako na a connection na Quran. Vile kila mtu ako na connection na message ya kutoka kwa mpenzi, ako na connection na love. Anasoma love letter, unaona hiyo love letter anataka kujua. Ukimpatia saa hii anataka aondoke haraka haraka ajue ameandikiwa nini. Wanaompenda Allah wanachukulia Quran ni maneno kutoka kwa mpenzi wao na wanapenda kusoma maneno yake. Miongoni mwa alama wanampenda Allah ni kukosa fursa za kumridhisha Allah. Mara mingi utasikia watu wakiambia wapenzi wao, mbona hukuniambia unataka hiyo kitu na mimi ningekufanyia? Mbona upate tabu na mimi ningekubeba na pikipiki yangu? Mbona hukuniambia na mimi ningekupatia hiyo kitu? Sio? Yeye akikosa fursa ya kumtumikia Allah huwa anasikia uchungu. Kwa sababu gani? Anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alama mbili za mwisho kwamba mtu anampenda Allah ni kwamba wewe uko unapenda watu kwa ajili ya Allah na unawachukia kwa ajili ya Allah. Leo ukisikia kwa nini unamchukia mtu fulani, unasikia huyu mtu fulani ni mtiaji. Ile sehemu mimi nilienda kupiga mission, yeye pia alikuja akaleta utiaji yake. Hizo ndo sababu zetu za kuchukiana. Lakini watu ambao kwamba wanampenda Allah, they only love Allah kwa sababu wanapenda watu kwa sababu huyu ni mtu anampenda Allah, na anachukia mtu kwa sababu huyu ni mtu anapiga vita Allah. Kwa nini unamchukia? Nishasikia baadhi ya mabradha wakisema wampendi mtu fulani sana wa mtandaoni. Namuuliza, mbona hampendi huyu jamaa? Anasema huyu jamaa kila saa tu ni dini ya Uislamu anaandama. Akisikia Muislamu amelewa ashamwanika, akisikia Muislamu amefanya kitu kadhaa amemwa. Anasema huyu ni mtu joo, kila saa anapenda kuharibu haribu. Yeye ni mtu anapenda kila saa kuanika anika watu wa kheri. Huyu jamaa mimi simpendi. Kwa sababu gani? Anamchukia kwa ajili ya Allah. Mara anaongelea misikiti vibaya, mara anasema sound za msikiti zinapiga kelele, mara anaongelea madrasa na misikiti vibaya. Huyu jamaa simpendi for that reason. Kama we sababu yako ya kuchukia mtu ni kwa sababu anapiga mpenzi wako vita, kama vile tukipenda mamako anayemtukana huwezi mpenda. Ukipenda mpenzi wako ambaye kwamba ni maadui zake, unasemaga adui zako ni adui zangu mimi. Wallahi, mtu anampenda Allah huwezi penda, anapenda watu wanaomchukia Allah, wanapiga vita dini ya Allah. Bali atapenda watu kwa ajili wanampenda Allah na ni watu wazuri, na atachukia watu kwa sababu watu wanachukia dini ya Allah na wanaipiga vita. Alama ya mwisho kuonesha kwamba wewe unampenda Allah ni kwamba utake kukutana na Allah siku moja. Imekuja ndani ya hadithi, Mtume sallam anamwambia mama yetu Aisha, wakati watu wanakufa kuna two types of people. Kuna mtu anapenda kukutana na Allah na Allah anapenda kukutana na yeye, na kuna mtu anachukia kukutana na Allah na Allah anachukia kukutana na yeye. Aisha radhiallahu anha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sote tunachukia mauti, mimi najua kukutana na Allah mpaka nikufe, na kila mtu anachukia mauti. Akamwambia si hivyo ya Aisha. Anaambia wakati watu wanakufa, mtu mzuri because yeye aliishi na Allah kama rafiki, aliishi na Allah kama mpenzi. Wewe ushaona ni mpenzi mgani amekuja wakati wake wa mauti imefika, anaambiwa wewe tunaenda kukukutanisha na mpenzi wako, anakataa. Bali kila mtu ukimwambia acha nikupatie lift nikufikishe kwa watu unawapenda, ataingia haraka haraka. Wao wanachukulia mauti ni transition from this life kwenda kukutana na mpenzi wetu. Kwa nini? Because kwa hii maisha alichukiwa na kila mtu kwa ajili ya Allah.
Watu wengine walimuita fala kwa sababu ya misimamo yake kwa ajili ya Allah. Alimfanya Allah rafiki, akapata maadui kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo wakati anakufa anajua mimi naenda kukutana na rafiki yangu bana, huyu rafiki atanipokea kwa wema, ananipenda. Na mtu ambaye kwamba huku alikuwa na dhulumu waja wa Allah, alijua mimi namkasirisha Allah, aliishi maisha yake kwa starehe zinamkasirisha Allah. Wakati wa kukufa anajuaga mimi leo hii nimeenda kichinjioni, nimefanya, nilimkosea Mungu, niliishi naye kama mtu sikumpenda, niliishi naye vibaya vibaya. Wakati wa kukufa anachukia kukutana na Allah. Na ndio maana kuna watu wakati wa kufa they are happy. Mtume wa salam wakati wa kufariki alikuwa anasema bali rafiqi al-a'la, mimi nachagua rafiki ambaye kwamba yuko juu. Kwa nini? Because maisha yake aliishi kama anampenda Allah. Hii alama ya mwisho. Leo hii lama kama utakuwa unaondoka, do you think unaenda kwa rafiki yako ama unaenda kwa mtu umeshinda ukimpiga vita? Do you think unaenda kwa mtu umekuwa ukimfurahisha hata kama wanadamu walikasirika, ama wewe unaenda kwa mtu ambaye kwamba ulifurahisha wanadamu ukamkasirisha yeye? Hii ni miongoni mwa alama za kuonesha wewe unampenda Allah. Atawaambia wallahi, mlifanya subra kwa ajili yangu, mliumia kwa ajili yangu, mliitwa mafala kwa ajili yangu, mlipata shida kwa ajili yangu. Leo hii nitawapatia vitu wale watu wote walioona nyinyi mafala, leo hii watawaonea wivu. Ndio maana siku ya Kiyama, falyauma alladhina amanu minal kufari yadhakun, walioamini watakuwa wanacheka siku ya Kiyama, watakuwa wanawacheka wale watu walioona ni mafala, because Allah ameweka ndani ya janna na wengine wote wako motoni, watakuwa wanacheka wanasema today we laugh, vile nyinyi mlituchekelea duniani. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah ibadallah.